Sio kwa namna mbaya au kwa nanili mbaya. Naheshimu sana ambaye amewekwa katika hiyo sekta, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye ana akili kubwa sana, ndio maana anavyomteua mtu anaamini kabisa ana uwezo fulani. Ila yule kama alochaguliwa pale, kwa sababu mtu kama Mheshimiwa Mwakyembe mimi simuonage akikurupuka tu kufanya vitu. Mwakyembe anatulia, anaangalia, anauliza researches, ndio vitu vinafanyika hivyo. Na hata ukiangalia mkuu wa mkoa kwa mfano, simfagili kwa sababu eti yo Makonda sio mlezi, hapana. Kabla ya kufanya kitu kwanza anafanya researches kwanza. Akishafanya research anaona au tatizo la wananchi ni hili, ngoja nikalitatue hivi. Lakini sasa akiangalia kwa msaidizi sasa wa Mheshimiwa Mwakyembe, siamini kama amefanya researches kwa kitu anachokifanya. Kwa sababu mimi na yeye asiye kukata siku moja. Siamini kama kuna baadhi ya wasanii alikaa nao. Na ukitaka kusaidia industry kiukweli, haimaanishi ukae vikao na wasanii 100. Ni uongo. Sio kila msanii anajua industry ina changamoto gani, ina faida gani na matatizo gani. Unaweza ukatafuta kila msanii kae naye kwa muda wako unavyodhania wewe, kusanya. No matter, inawezekana amezidi kwenye elimu, yule na mheshimiwa naibu amezidi kwenye elimu, naamini inawezekana hivyo. Amezidi kwenye umri, amezidi abaki mamlaka, ila inapofika katika elimu wa sanaa mimi nimemzidi. Yeye akubali, akatae, apende, akinichukia, I don't care, lakini naamini kabisa kwenye elimu ya kisanaa ya Tanzania mimi nimemzidi. Kwa hiyo maana ilikuwa ni jambo la busara tu kuona kwamba bana, mdogo wangu Diamond, tukae. Hebu niambie changamoto zetu ni zipi na zipi? Nitamwambia mkuu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Mnataka nini hivi na hivi na hivi na hivi. Ili hata anapozuia video, anapozuia nyimbo, hajui anatakiwa afuate taratibu gani. Hawezi kukurupuka tu mtu kama Roma anamfungia miezi 6. Unajua labda kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Unaenda kuna nyimbo, alafu sasa kinachochekesha, kwa nyimbo zimetoka za miaka hata 4 ndo unafungia. Yaani nyimbo ya miaka 4 ndo unafungia leo, watu washafanya show, washapata, haiuzi tena. Hai make sense kwenye kichwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini serikali kama serikali, hapa kama Mheshimiwa Rais, naamini ana nia kutaka kusaidia sanaa, ndio maana anajaribu kuweka viongozi tofauti tofauti. Na katika baadhi ya viongozi ambao wapo katika sanaa, mimi personally kama mimi Mwakyembe namkubali sana. Kwa nini namkubali? Kwa sababu hafanyi vitu kwa kutaka sifa. Anafanya vitu kweli, tatizo liko hapa, tufanye vipi, tuifanye hivi. Kwa hiyo kwa mfano kama naibu wake halitakiwa akae na baadhi ya wasanii aulize changamoto ni nini, tunafanya vipi, kuliko tu kukurupuka. Dadangu, wewe unakurupuka, unajua mimi sanaa yangu naanzia wapi? Wewe ushanichangia nini kwenye sanaa yangu? Umenifanyia kitu gani mimi? Kitu gani ambacho ushafanya wewe? Kwa sababu kwanza ujue mke unapompangia masharti asiende kufanya vitu vyovyo, unamhudumia, wewe unanihudumia kwenye sanaa yangu mie. Unaona wenyewe mimi naingiza, unaona tu naenda Nairobi, nafanya show narudi. Unajua kitu nipeleka Nairobi nikafanya show, kwani sijafanya Tanzania? Unajua mimi panga collab langu na Rick Ross, unajua limekujaje? Inapokuwa serikali au inapokuwa mtu mwenye mamlaka fulani, haimaanishi wewe ni polisi au haimaanishi wewe uweke gadi kwa sababu ya kutuharibia sisi. Sisi tumekuchagua, au umechaguliwa na kiongozi au umechaguliwa na serikali, au umewekwa hapa kwa sababu sio tutawale, utusimamie, utuongoze, tunapokosa tupate. Lakini ikiendelea inavyoendelea itakuja kutengeneza mazingira mabaya ambayo wengine kama sisi hatuwezi kuvumilia, kwa sababu tunapitia vitu vingi sana. Tunapata matatizo, meausha, tunatukanwa kila siku, alafu mtu mmoja from nowhere tuende kurupuka tu siku yake kwa sababu kapewa mamlaka, anataka kurupuka na mimi nitakurupuka naye. Yaani hivyo.
Yeah, Diamond.